Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote leo kachafukwa.
Chafukwa. Unajua tunasema kwamba Mama Dangote waga sio mtu ulele mama.
Eh?
Sio mtu ule wa kulealea kwamba ni moto huyu mama huyu anaongea huyu.
Ni moto
Hivi atakuwa ni Mzalamu huyu. Unajua kakaa da sana.
muha Manyema huyu.
Kakaa da sana afu akashafanana na watu Wazalamu kabisa. Yaani unajua Wazalamu naambiwa Mzalamu Wazalamu naambiwa ndo mtu anaweza akakusema mpaka ukafa.
Huyu anakusema mpaka unakufa huyu.
Yaani anakusema tu maneno. Hivi wewe jione, wewe mwanaume gani?
Mguu kama spoku, mguu kama panya.
Yaani wewe kila siku, yani kila siku ukiamka tu na hiyo talosi, yaani anaongea mpaka unasema da, sasa hapo unazidi tu kukonda. Mama Dangote ameshajifundisha Uswahili.
Uswahili mwingi.
Hataki mchezo mchezo.
Hataki mchezo bwana. Sasa tunafahamu kabisa kwamba jana bwana, tunakupa sasa historia kamili mpaka Mama Dangote kuja kuchafukwa na kuanza kutukana matusi kwa huyu shabiki ambaye alijitoka.
Hatari sana.
Unajua bwana, watu kama hawa unajua kufuatilia mastaa kufuatilia mastaa ndugu yangu sasa ukiiga kunya kwa tembo utapasuka utapasuka makalio.
Ndo Zari anaendaga anawaangalia. Shida sana. Lazima ufe.
Kwa hiyo inabidi jamani, mambo mengine familia zingine mnaziacha tu kama zilivyo.
Naziacha tu. Sasa unajua mimi kwa mfano mimi hapa nitoa kitu hapa labda nimekunywa chai yangu na chapati nimeshiba tumbo ila hapa alafu na cheki na bando MB zimo za kuzidi nasema ngoja naweza kupita kwa sababu nisha follow mastar.
Unajikubali
Kwa hiyo ni kwa Madangote kasemaje? Unaweza kutukana yule familia zikakufunga.
Kukufunga kauzia jela kabisa, tukakusahau.
Anatumwa hata mtu akuta shanga dogo wewe umemtukana Madangote, unatukanaje wazazi wa watu? Unamtukana mtoto mamake na star.
Anaitoa mtoto wake amesaidia nchi kuitoa kwenye uchumi wa chini.
Kwenda uchumi wa kati. Alafu unaanza kumtukana tukana kijana.
Unajua mchango wake.
Unajua mchango wake wa Diamond, analipa kodi, anafanyeje? Ndio maana Diamond hata kipindi kile nyimbo zake wamemfungia alifoka, akaanza kumfokea naibu waziri yule Shonza yule. Anamfokea, unajua mimi nalipa shilingi ngapi kwa serikali?
Kwa sababu mtu anajiamini, mtu anafanya kazi.
Anajiamini kwamba akileta document amelipa. Kwa hiyo serikali ikija kusema hivi
Alitishia kweli ya kwamba anataka kuhama nchi, atahama.
atahama mimi tena hata Rwanda. Watasema sasa Diamond wewe Shonza, wewe mheshimiwa, unaona kijana anataka ahame, analipa kodi huyu.
Analipa kodi bwana.
Fungeni nyumba yake. Si mambo ni mazito sana.
Unaona sasa, Mama Dangote bwana jana alikuwa anasherehekea mtoto wake huyu ni mtoto wake wa kumlea Romy Jones, au sio?
Mtoto wake wa kumlea
Ni mtoto sijui wa dadake.
wa dadake sijui jamaa, niona jana mamake na Romy Jones alisimama kuongea, alisimama kuongea ni nini kwa mamake mzazi yupo, lakini inaonekana mamake alikuwa ni mtu wa harakati sana, ila huyu Romy Jones kalelewa na mama Dangote.
Ya, ni mtoto wa dadake. Yeah. Yeah. Inavyoonekana, lakini hatujui.
Yeah, hatuna hakika.
Ya, lakini tunaona picha za utotoni alikuwa yeye Romy Jones pamoja na Mama Diamond na Diamond mwenyewe.
Mapicha picha mingi ya utotoni. Yeah. Diamond amembeba mara kipindi nini.
Kwa inaonekana walikuwa wote kwa pamoja, ndio maana tunasema wenda Mama Dangote akawa amemlea Romy Jones.
Wameenda Au ndo ile Diamond akasema kwamba hivi kule nyumba ya ulisi ambao walikuja walipewa, kila mtu akapewa chumba chake ndugu.
Okay. Okay.
Itaonekana labda huenda mama Dangote pia alikuwa pale, mama yake Romy Jones alikuwa pale, au mama Romy Jones akaamua kumove na maisha mengine, harakati za maisha, akawa amwacha pale.
Okay. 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 Alafu Romy Jones akaendelea pale kukua na nani. So jana bwana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mama Dangote aliposti picha nyingi sana, lakini hii hapa hivi amekuja kuposti ambayo imeleta gumzo, akasema Romeo RJ is a DJ, happy birthday to you Romy Jones.
Kweli. Yep.
Romy Jones akaja akasema kwamba mama, I love you so much.
Penda sana.
Nakupenda sana mamangu. Unaona? Sasa huyu hapa anaitwa Cha Usiku.
Cha usiku bana.
Cha Usiku 99.
Yani wa 2009 yani.
Akaja elfu mbili
1999 yani. Anakuja kushindana na watu wakubwa.
akaja akasema kwamba enzi hizo Zari amewapeleka South Africa kuwatoa ushamba.
Kwanza alivyoandika ili tu kwanza ile ameandika South, yani C U C A.
CUA.
Yani hapo, yani hapo si ni nini hiyo?
SUA. Sijui ndo South Africa sijui wapi.
Au ni United States of America. Yani hatujui yani.
Ameandika SUA. Ndio maana sisi tukasema labda Zari alikuwa South Africa.
Maana ni South Africa. South Africa ya.
Tukasema labda alikuwa anamaanisha South Africa.
Alafu unajua anaongea, anaandika alafu anawatukana baba.
Alafu akatukana eti sijui mbu wenyewe.
Aise.
Jamani. Mama Dangote akasema wewe unijui wewe.
Unijui mimi ni Mswahili.
Unijui wewe. Alafu hapo sio South Africa.
Sio South, hapo ni Paris hapo.
Hapo wapi hapo?
Mnara wa Paris hiyo upo Faransa.
Mrefu ule. Kwa Mama Dangote kumbe
Shakula bata. Shakula bata sana.
Kwa mataifa mengi bwana ashaga kwea pipa.
Unajua kuna picha moja aliposti kipindi kile na nili ilikuwa ni birthday ya Tiffah, alisema kwamba hivi alikuwa amebeba Tukitokea Sweden tukielekea Ujerumani. Mwendo wa mwewe. Kwa maana yake Sweden huko Ujerumani.
Mwendo wa mwewe tu. Akasema ni mwendo wa mwewe tu.
Mwendo wa mwewe tu. Maana yake ni mama ambaye kidogo ni mama wa Tanzania ambaye amekula bata. Anajua huku mwanzoni kateseka, maisha yalikuwa poa sio sana kivile. Kwa Amekuja kuwafumua mwendo wa mwewe tu, Masauzi, Paris, Sweden, Ujerumani, wapi.
Mtoto wake amekuja kufumua.
Kwa sababu hivi watu wanakula burudani.
Mama Dangote akaja akamwambia kwamba wewe kama unataka followers nakupa. Fala wewe mkubwa sana. Kwanza jua kuandika Sauzi, alafu ndio uje kucomment kwangu. Mjinga mkubwa wewe, ndio unafungua Insta nini? Waulize wanaojua hapo ni huo mnara ni wa nchi gani, alafu ndio uje kuchamba kwangu.
Naambia
Anarudia tena anasema kwamba wewe unataka followers nini? Basi nakupa fala mkubwa wewe. Kwanza kuandika penyewe South Africa ujue. Jifunze kwanza kuandika South ndio uje comment kwangu. Mjinga mkubwa wewe. Ndio unafungua Insta nini?
Wakati sisi kitambo.
Wakati sisi tupo kitambo.
Mambo tunatembea.
Tembea sisi.
Kula bata sisi, hapo unaweza kuongea nini?
Akasema kwamba uliza wanaojua huo mnara ni wa nchi gani?
Gani? Ndio ujue sasa kama sisi tumekwea pipa, tumekwea mwewe.
Ndio ujue, Kwea
Mama Dangote anajivunia mtoto jamani. Akula burudani sana.
Kula burudani.
Si hatari sana.
Huyu hapa anaitwa Wing Yang anasema kwamba wakomeshe mama. Kuna mtu akisema kwamba nimecheka sana. Msamee tu Mama Dangote. Ameandika SUA, ameandika SUA chuo kikuu cha kilimo cha Morogoro.
Watanzania ni moto sana.
Kweli kweli ameandika SUA, aga ni Sokoine University of Agriculture.
Ameandika SUA. Agriculture. Ameandika siku hiyo Lazaro amepeleka SUA. Hatari sana. Watu wana wataalamu wa mambo.
Kuna mwingine anasema kwamba kitoto cha 99 nacho kinajikuta kinamchamba Mama Dangote. Ka, hebu tutokee hapa. Utakuwa ameingia Insta jana huyo. Yaani sura kama mbuzi wa hitima.
Hatari sana. Watu wana mabango sana.
moto Moto. Kuna anasema kwamba cha usiku da, jamani, hata kama ndio kuchukua, lakini hivi jamani, ka umekosea nini mpaka watukane hivyo? Kama wapendi, si waachane nao tu jamani. Kuna mwingine anasema kwamba Mama Dangote Paris hapo Santa, Paris Santa. Mama Dangote watatii mwaka huu. Kuna mwingine anasema kwamba Mama Dangote, yani mpaka unatia aibu. Ina maana mnara wa Paris haujui. Mpaka watu wengine bwana, kichefuchefu tu.
Da, hatari sana.
Mnara ule wa Paris pale.
Paris, Ufaransa.
Faransa pale.
Ufaransa kule.
Ndio maana mimi nimekuuliza bwana, huu mnara wapi?
Kule Ufaransa kule ni mnara mrefu sana.
Umeshafika ni?
Hapana, sija kufika, lakini unajua mambo ya historia, vitu kama hivi. Yaani waza ni baadhi ya vivutio vya vikubwa duniani.
Yaani ukifika pale Paris pale, lazima uende pale.
Unaambiwa yani wale wakifika pale sasa ukaangalia pale ule, kwa sababu naambiwa hata kusafiri ule tu kwanza kupanda kule juu kufika ni siku, sio kwamba utafika tu siku moja, kwa sababu mle mle kuna stand, unafika mnakaa mnakula nini, mnakula msosi nini, alafu tena unaendelea na safari.
Kula burudani kwanza.
Ni kitu kimoja kikubwa sana, ni kivutio kikubwa sana pale nchini Ufaransa.
Kivutio Kuna mimi nasema kwamba cha usiku jamani, mbona matusi hivyo? Watu wanaita mbwa. Kaa wanaitana mbwa. Kuna mimi nasema kwamba achana naye huyo Mama Dangote, kwanza ajielewe huyo. Kuna mwenye anasema kwamba Mama Dangote kweli bora umempa makavu yake mama. Kuna mwenye anasema kwamba French hapo mama yangu. Kuna mwenye anasema kwamba Eiffel Tower in Paris, msamee bure. Inaitwa Eiffel Tower. Wauni wa mambo huko anatuambia inaitwa Eiffel Tower.
Mtaalamu wa mambo.
Kuna mwenye anasema kwamba pole sana mama, usiwasikilize wasiojua. Kuna mwenye anasema kwamba mama kama mama huna baya, mama wa watu tunakupenda sana. Kuna mwenye anasema kwamba wewe umekosea spelling, followers ndo nini sasa? Eti na wewe umekosea, eti pia na wewe umekosea spelling, eti follows ndo nini? Wakati alikuwa anatakiwa andike followers. Kuna mwenye anasema kama Mama Dangote na huyu achana naye bwana, anakuharibia tu. Kuna mwenye anasema kwamba cha usiku we lala bana, wacha kutafuta ugomvi na mama watu.
Ugomvi na mama. Mama mkubwa yule anakuzaa kabisa.
Moto sana.
Unamuita bibi wa 99.
Bwana, comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.